Virusi vya ukimwi. Hebu imagine ile namba ilivyo kubwa, na kama walikuwa wako tayari kwenye hizi antiviral medications, alafu all of a sudden ile dosage inakuwa cut off. Wewe huoni kama the whole point of Bill Gates, ile mambo ya ku depopulate the population, haswa sub-Saharan Africa, kwamba watu ni wengi mno, inabidi wapunguzwe somewhere. I mean, this is all coming to play. Kata huo msaada, watu wangapi watakufa?
You are very right.
So it's like hao watu wote walioko kujua kubwa ambao ndo wana run the world, they are all working together na wote wanaangalia zaidi kwa manufaa yao.
Yeah, you are
Kuna video moja nilifanyaga nikasema, kama you are not a billionaire, get your shit together, kwa sababu yani we are all gonna be crying one day. Kama hulii leo, kuna siku utalia. Tuongelee kuhusu immigration. Let's say wa Africa, let's say wa Tanzania wako hapa, let's say maybe legally. What do you think? How do you think they're feeling right now? What's their position? Kwa sababu watu wakiacha kazi, how are they gonna leave?
well,
Watu wakienda kazini, wana wasiwasi watadeportiwa. I mean, how do we live? Karibuni tena kwenye Jiongeze Podcast. Kama kawaida ni mimi host wako Cynthia. Leo hapa kwenye Jiongeze Podcast tuta change mada kidogo, tuta diverge na tutaongelea mambo ya politics leo. Kabisa niko na rafiki yangu mpendwa namwitaga Confidence. Niko naye hapa leo, amenijoin ili kuweza kuongelea mambo mbalimbali kuhusu political climate inayoendelea hapa Marekani sasa hivi with this new administration. Watu wa ndani na watu wa nje wote tumekuwa tuko katika hofu. Mwanzoni tunaelewa kwamba alivyochaguliwa huyu rais mpya, watu wengi walishangilia. Siwezi nikasema kila mtu alishangilia, lakini watu wengi walishangilia wakiwa na ile amani kwamba ataleta mabadiliko na atakuwa ni mabadiliko ambayo yatamnufaisha kila mmoja, wale waliomchagua na wale ambao hawajamchagua. Lakini jinsi kadri siku zinavyoenda, inaonekana kwamba hii administration mpya hawajali waliowachagua, hawajali ambao hawakuwachagua. Yani kumekuwa na division moja kubwa sana kwa upande wa politics na upande wa wananchi. So leo tutadiscuss hii hali ya hewa inaleta mvurugano gani hapa ndani ya nchi, haswa kwa wananchi wa Marekani na kwa wale walio wageni ambao ni maresident, na kwa wale ambao wapo hapa ni wageni lakini hawana document sahihi za kukaa hapa, na kwa wale ambao ni macitizen lakini ni macitizen kupitia ndoa ama kupitia asylum. Anyway, lakini tutakava tu hivyo vitu vyote. Hizi zote ni view zetu, ni jinsi tunavyoona hii political climate inavyoendelea hapa, inatuaffect vipi tulioko hapa ndani na inamuaffect vipi mtu aliyoko nje ya hii nchi ambayo sio Marekani. Kwa hiyo kabla sijaenda mbali, natumaini kwamba umesha subscribe kwenye Jiongeze Podcast. Kama umekuwa ukinifuatilia toka mwanzo, asante sana kwa support yako. Pia kama una maswali yoyote ama una comment yoyote, tafadhali acha hapo chini ya hii video, na kama umeipenda hii video pia naomba uipe thumbs up ili in the future niweze kujua ni topics za aina gani niwaleteeni. So nataka nimkaribishe mgeni wangu George, karibu sana.
Asante sana Cynthia, nashukuru kwa fursa hii ya kuja kujadiliana na wewe kuhusu masuala haya ya Marekani na uongozi huu mpya ambao umechaguliwa umeingia madarakani hivi mwezi uliopita. Kwa kweli ni mabadiliko makubwa sana ambayo yameshatokea katika kipindi hichi kifupi ambacho wameingia, na mambo ni mengi yamebadilika hapa Marekani katika muda huu mfupi tu, mambo ambayo ni hali ya hewa ya kisiasa, hali ya hewa ya kiuchumi, hali ya hewa ya kijamii. Kwa hiyo kuna ile kitu kinaitwa sintofahamu katika jamii. Watu wengi wana wasiwasi, watu wengi wanapata kama mfadhaiko hivi, ambayo ni hali ya kutokuwa na uhakika kwamba sasa maisha yetu siku za usoni na za mbele yanakuwaje, kwa maana kwamba unafahamu katika jamii tunayoishi tunategemea hali ya siasa iwe shwari, imetulia, hakuna mabadiliko ya ghafla, kwa sababu mabadiliko yoyote yale yana mguso wa moja kwa moja katika maisha yetu, kwenye masuala ya kikazi, katika masuala ya jamii, namna tunavyoishi pale tunapokwenda shughuli zetu ndani ya jamii, yanatugusa moja kwa moja. Na Marekani ina mguso mkubwa sana, nafikiri huenda kuliko nchi yoyote ingine duniani, kwa maana kwamba ina matawi yake au ina mizizi yake katika nchi karibia zote ulimwengu mzima. Imeweka base, imeweka unajua yeye ana global aid, anatoa misaada dunia nzima. Kwa hiyo anakuwa na Wamarekani ambao wametapakaa ulimwengu mzima, wana shughuli zao huko ambazo huwa wanazifanya, zimekuwa zikiongezeka miaka hata miaka kulingana na jinsi wanakwenda kugusa jamii huko. Kwa hiyo wanasaidia watu wa aina fulani, labda kuna kundi lenye tatizo linahitaji msaada wa Marekani, na wao ili kuweka labda yale majeshi yao pale au balozi pale, huwa wanafanya kazi hizo za kijamii za kugusa katika nchi hizo. Sasa huu uongozi mpya ambao umeingia juzi, I mean mwezi uliopita chini ya Donald Trump na watu wengine wote ambao wameingia nao walikuwa katika kampeni wanajinadi kwamba wao wataiweka kwanza Marekani mbele, kwa maana kwamba wamekuja kama na ajenda kwamba hawaendi kusaidia mtu mpaka matatizo yao yaishi. Kwa hiyo wao wanaona wana matatizo yao, kwa hiyo wanatanguliza matatizo yao, kuyatatua matatizo yao kwanza. Kwa hiyo wameona namna ya kufanya, namna bora kwa mawazo yao ni kwamba wapunguze gharama, na moja ya gharama ni pamoja na kusaidia watu kwamba wasiende kusaidia tena huko nje, ni kama wameona sasa inawagharimu na wanakuwa wanapoteza fedha nyingi. Kwao hawataki kwenda kutumia fedha huko, wanapunguza makundi yale yanayopokea fedha zao kutoka katika serikali yao kuu, wakate zile hela watumie, wazielekeze katika kukuza uchumi wao na kuifanya tena Marekani tena iwe kuu kama zamani, kulingana na slogan yao ya Make America Great Again. Kwa hiyo sasa kama unavyofahamu katika kila jambo, katika mabadiliko ya aina yoyote, hata katika hali ya ubinafsi, katika hali ya mtu wa kawaida tu kama wewe binafsi, ukitaka kufanya mabadiliko yoyote, yawe ya kiuchumi, yawe ya kielimu, yawe ya kitu chochote, yana gharama yake. Wanakuambia that is the price to pay in order to accomplish a certain need au to accomplish a certain goal. Kufikia pale kuna gharama utailipa, kama vile kwenda kutaka kupata degree, unakwenda chuo unalipia ile gharama ya kusoma, lakini pia utatumia muda mwingi kusoma, kuingia darasani kadhalika, na kupita katika mitihani mpaka upate graduation ya kwako, ile degree yako. Kwa hiyo hata wao pia wana gharama. Sasa wanaamini kwamba ili wafikie ile hali ya kufanya Amerika kuwa great again, Marekani kuwa kuu tena, maana yake gharama mojawapo ambayo inabidi walipe ni kukata misaada, wapunguze misaada ambayo wamekuwa wanaiangalia kwa mtazamo kwamba ile ni hela ambayo wanaigawa bure, ili hali na wao wanahitaji hizo fedha hapa ndani ya Marekani. Kwa hiyo ndio.
Lakini hapo hapo mimi nikukate kidogo, nadhani unachosema ni sawa, lakini hapo hapo pale wanaposema, kwa sababu mimi sidhani kwa sababu watu wengi wamekuwa haswa kama Waafrika, ukiwa unaangalia mitandaoni, haswa mitandao kama LinkedIn, mitandao ambayo ni more professionals go on, wanaongelea kwamba well, labda huo ndo wakati wa Afrika nao waanze kujitegemea wenyewe, walikuwa wametegemea sana hii misaada. Mi nadhani point inayokuwa missed ni kwamba si uongo, labda kweli tulikuwa tumeizoea sana hii misaada, lakini ilivyokatwa ni imekatwa kibabe. Umeelewa? Kwa hiyo ni watu wengi wanakuwa affected, sio wale tu ambao walikuwa wanapata hii misaada, lakini kuna wale ambao ni Wamarekani pia wenyewe kama ulivyosema, ambao wamesambazwa duniani nzima, ambao ndo wanaendesha hizi programs na wao wenyewe pia wamekuwa affected. Sasa one thing mimi ambacho naangaliaga, ambayo it's a big picture for me, ambayo labda watu wengi hawaiangalii, kwa mtu yoyote ambaye ana leadership kubwa, kama ukiangalia America, watu wengi wamekuwa wakiangalia toka zamani, this is a big brother, right? Na culture ya America, hata constitution yao ilivyoundwa ni kwamba watu wanakuja Marekani, mfano, kutafuta maisha bora, wengine wanakimbia vita kutafuta maisha yaliyo labda more peaceful kutoka kule walipokuwepo. Yani ni mahali pa kukimbilia kupata refuge. Lakini kaingia huyu mbabe sasa, hivi anavyokata vitu, mfano kama hiyo wanasema USAID, USAID, mimi ninavyoona, kwa mtu yoyote mwenye leadership skills zinazoeleweka na mwenye ufahamu na mwenye utu, ni kwamba ndio ni regulation mojawapo unataka kuiingiza kwenye administration yako kwamba utafuta ule msaada. Kuna process. Wale watu ambao walikuwa wamezoea kupata ule msaada, basi kuna jinsi ya kuwasaidia ili waweze kutransition better, ili kuwa wenyewe self-reliant and self-sufficient.
Kwa sababu wao wenyewe wanasema kwamba well, Waafrika nao wana mali zao, kwa hiyo wanaweza wakajitegemea wenyewe. Hatukatai, lakini ni miaka mingi sana ambayo imeshaenda ambao watu walikuwa, na sio nchi za Afrika tu, hii ni duniani pote wanapata huu msaada. Kwa hiyo ile unapokata kama hivyo ni kwamba kwa sababu wewe hujawahi kuwa kwenye shida kama zile walizonako hao watu wanaopata huu msaada, ama hujawahi kuwa kwenye ile environment ambao watu ambao walikuwa wanaweza kusaidiwa na huu msaada wapo. Kwa hiyo unakuwa ni kama vile huelewi, ni kama mimi niwe tajiri afu niwe nakwambia wewe, ukinipa wewe kura yako mimi nitakusaidia wewe kwa sababu wewe ni maskini. Lakini kwa sababu mimi sijawahi kuwa maskini at your level, yani hata kuzielewa shida zako inaweza ikawa ni ngumu kwa sababu sizielewi. Kwa hiyo kunakuwa kuna gap in between, lakini kungekuwa na process, kungekuwa na procedures followed ili kuweza kuachia watu taratibu na wao waweze kujipanga.
Ni kweli kabisa hilo unalolisema, kunatakiwa kungekuwa na muda wa transition kwamba pamoja na kwamba misaada unataka kukata misaada, lakini kutakuwa kuna kipindi cha transition kwamba wanaenda wakipunguza misaada mpaka ikafikia kiwango cha chini kabisa. Lakini mimi mwenyewe kama mfanyabiashara na wale waliopewa hii nchi sasa hivi ni wafanyabiashara, mimi na ambaye ni maoni yangu, wale ni wafanyabiashara, na wafanyabiashara tunajua kwamba kunapokuwa na vurugu, kunapokuwa na chaos, ndio muda wa kufanya biashara. Yani kwa mimi wale ninaoona ni wafanyabiashara kwa kina Elon Musk, Donald Trump na wengineo pale ni mabilionea kina Mark Zuckerberg na kadhalika, wale ni wafanyabiashara. Kwa hiyo wanataka kutengeneza hali ya chaos, na hata ukimwangalia Donald Trump alivyokufikia katika utajiri wake, sawa, alirithi fedha kutoka kwa baba yake, lakini kipindi ambacho alibadilika ni wakati New York City kulipokuwa kuna matatizo, ile jiji lilikuwa halina fedha miaka ya 1970s, kufuatilia historia yao, akahama kutoka kule alikokuwa nafikiri Brooklyn au Bronx, akahamia pale Manhattan ambayo ndio kitovu cha New York City. Sasa kipindi cha vurugu ndio alifanikiwa zaidi na akakua sana katika hiyo biashara zake. Sasa ninachotaka kusema ni nini? Wanajitahidi kutengeneza chaos, wanajitahidi kuleta disruption. Unajua, kunapotokea disruption ndipo kuna watu wataacha, kuna watu watafeli, kuna watu watashindwa, labda kutakuwa wakopesheki, hawawezi nini au hawawezi kuhudumia kitu fulani. Sasa kunapotokea pale, kunakuwa kuna gap ya uhitaji. Kunapokuwa kuna gap ya uhitaji, sasa mtu mwenye fedha ndio anaweza akaenda akatumia fedha yake akatoa solution, akatoa jawabu la ule uhitaji, akakava ile gap iliyotokea. Na kama utaona hapa anasema kwamba ninaweka tariff kwa Canada na Mexico na China na kadhalika na nchi zote, wanachotuchaji ndio sisi na sisi tunawachaji wao. Maanake pale kuna wafanyabiashara hasa wadogo wadogo na wakati wanaweza wakashindwa kuendelea na hizo biashara kwa sababu labda sasa itahitaji mitaji mikubwa zaidi, au watabidi waongeze bei au watabidi wafanyeje. Lakini yeye anavyosema hivyo, anataka kwamba aweze kupata fursa wafanyabiashara wazalishe ndani ya Marekani. Sasa sio kila mtu atakuwa na uwezo huu.
Lakini sasa ndo hiyo nilikuwa nataka nijie kwamba hiyo fursa anayotaka kuitoa sio fursa ya kumlenga mfanyabiashara wa katikati ama wa kima cha chini, ni wao huku juu ili waweze wakatutumia sisi huku chini, kwa sababu ndio hivyo jinsi ya kupandisha bei ya kila kitu.
Yeah.
So kwanza, kabla hatujaenda mbali sana, nataka niongelee haswa misaada USAID ambayo imekuwa ikitoa, mfano let's say nchi za Afrika, hasa kwenye mambo ya ukimwi na HIV. So kuna msaada ambao unaitwa PEPFAR, na kuna watu wengi ambao hawaelewi ni kiasi gani huu msaada unasaidia watu. So mfano huu msaada, juzi tu nilikuwa nasikiliza hapa, wakawa wanasema yani the fact kwamba wamekata ule msaada wa PEPFAR ambayo ilikuwa ni part ya USAID ni kwamba sasa hivi wakina mama ambao ni wajawazito na wana AIDS ama HIV infected, ni rahisi sasa kupass vile vijidudu kwa watoto kule wakiwa tumboni, whereas before ilikuwa sio hivyo, kwa sababu wako kwenye ile dawa ambayo wanatakiwa wao wanachomwa ili yule mtoto aweze kuzaliwa akiwa mzima na aweze kupata opportunity ya kuishi, na mama vile vile aweze kujifungua salama na kuweza kupata opportunity ya kuishi. Kuna wale watu ambao wao ni wako tu infected, wana HIV na wengine wana AIDS. Tunajua kwamba AIDS it's where Uko full blown, lakini misaada kama hii inasaidia watu kuprogress life, umeona eh? Kwa hiyo hebu imagine kwa percent ilivyo kubwa haswa kwenye Sub-Saharan Africa ya watu wenye ukimwi na wenye HIV, virusi vya ukimwi. Hebu imagine ile namba ilivyo kubwa, na kama walikuwa wako tayari kwenye hizi antiviral medications, alafu all of a sudden ile dosage inakuwa cut off, wewe huoni kama the whole point of Bill Gates, ile mambo ya ku depopulate the population haswa Sub-Saharan Africa, kwamba watu ni wengi mno, inabidi wapunguzwe somewhere. I mean, this is all coming to play. Kata huo msaada, watu wangapi watakufa?
You are very right.
So it's like hao watu wote walioko kujua kubwa ambao ndo wana run the world, they are all working together na wote wanaangalia zaidi kwa manufaa yao.
Yeah, you are right.
Nyie mlioko kuchini, I'm sorry, ndo hiyo tunarudi kwenye mambo ya kwamba is so much capitalism kwamba people don't really care anymore.
Na hicho anachosema ni kweli. Kuna kitu wanakuambia kwamba aliyeshiba hamjui mwenye njaa, kwa maana ya kwamba wale wako katika hali ya utoshelevu, wao wamejitosheleza sana kulingana na uwezo wao wa kifedha, kibiashara na kufikia mataifa mbalimbali, kufanya chochote kile ambacho wanahisi wanaweza kukifanya, na wanao uwezo wa kuishi hivyo miaka na miaka, hata kama kipato chao kitakoma hii leo. Kama juzi, wiki hii tu iliyopita, rais ameulizwa na mwandishi wa habari kwamba wewe ulivyokuwa unaomba kura ulikuwa unajinadi kwamba unapunguza gharama utapunguza gharama za vitu madukani, uta lower inflation. Manake kwa mwaka mzima au miaka miwili imepita, inflation inakuwa inaongezeka kila mwaka by 3%. Na Federal Reserve wakawa wanasema wanataka iwe 2% ndio idealistic inflation wanayoitaka. Hawataki 3%, ni kubwa, wanataka 2%. Lakini Donald Trump akajibu kwamba pamoja na kuongeza hizi taxes, tariffs za vitu vinavyoletwa nchini, anasema kwa kipindi kifupi anahisi bei zitapanda. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hata ile 3% ambayo alikuwa anaendelea nayo Joe Biden ilikuwa watu wanaona ni kubwa. Sasa kipindi hichi tunategemea iwe kubwa zaidi ya ile pale, kwa sababu bei zitapanda zaidi, lakini at the same time pia tunategemea kwamba unemployment nayo itakwenda vibaya, kwa sababu anafukuza wafanyakazi wengi wa serikali, lakini pia ana deport watu ambao walikuwa wanafanya kazi za chini chini wengi tu. Yapo haionekani impact yake, lakini hivi vitu baada ya kama miezi mitatu minne, namba zile zikianza kutoka sasa, ndipo watu watakapogundua kwamba kumbe huu mpango huu sio mzuri. Na ndio maana watu wengi wanachojitahidi wanasema, kwa nini una haraka? Kama unataka kupunguza gharama za serikali, hilo ni sawasawa, hakuna mtu anayelipinga, lakini kuwe kuna mpango ambao watu wanakubaliana nao, lakini pitisha basi katika mpango huu kule kwenye Congress. Sasa yeye hapitishi kwenye Congress, yeye anafanya maamuzi, anaandika hizi executive orders ambazo hizi ni maagizo ya kiuongozi anasaini. Na kwa bahati mbaya watu wanafikiri kwamba inaishia hapo, lakini kila executive order anayosign inakwenda katika kugusa watu moja kwa moja. Sasa kuna wale watu ambao nasema wana fikra kidogo ambazo zimekuwa zina upungufu, wanafikiri kwamba hili ni tatizo la Marekani peke yake, kitu ambacho sio ukweli. Hili tatizo linaanzia hapa, ndio kitovu, lakini litagusa ulimwengu mzima, kwa sababu Marekani ina mikono yake imefikia kila taifa, wana shughuli kule. Zile shughuli kule zitakwama, zikianza kukwama, hela zitakuwa haziendi kule, uchumi unashuka. Maanake inahitajika watu wa hela hizi ziendelee kwenda kama zilivyokuwa zinaenda, transactions zile zinaendelea kwenda, huduma ziendelee kwenda kama zilivyokuwa zinaenda. Kama zikikatika tu namna hiyo, maanake kuna shida ya upungufu fulani utajitokeza hapo siku za baadaye. Watu watashindwa kulipa mishahara, watu watashindwa kulipa madeni yao, unajitumbukiza kwenye madeni. Ukitumbukiza katika deni, benki linakuchaji fees, benki linaongeza interest. Hilo ni deni linalozidi kukua ambalo unabidi uje kuhangaika nalo baadaye utakapokuja kupata ajira, au usipopata ajira kwa haraka uko katika risk ya kupoteza hiyo asset. Kama ni nyumba yako wataweka katika foreclosure, maanake wanaenda kuiuza, au kama ni gari lako ambalo ulikuwa unalitumia wewe mwenyewe unashindwa kuweka mafuta, unashindwa kulilipia, watu wenye benki wanakuja wanakunyang'anya, linakwenda linauzwa na wewe unapoteza kila kitu. Kwa hiyo matatizo, yani hiki kitu kinachojaribu kufanyika hapa watu wengi wanakisapoti, lakini kinafanyikaje ndio kitu ambacho watu hawafurahi, kwa sababu Kuna utaratibu hii nchi kwamba watu watumie Congress. Congress iende itoe utaratibu mambo yafanyike vipi. Sasa yeye amekuwa anairuka, anafanya maamuzi yeye binafsi, anakwenda ana sign tu signature moja, watu wanaanza kuimplement alichokisema, halafu vitu vinaenda katika njia ambayo sio utaratibu. Na watu wengi tu wamekuwa nimeona watu wachambuzi mbalimbali wanazungumza kwamba anavunja katiba na utaratibu wa nchi kwa kufanya maamuzi anayofanya, kwa sababu yeye, ina maana ni yeye anaamua, labda na yule mtu wake wa karibu Elon Musk ambaye ni tajiri namba moja ulimwenguni, ambaye ndo amepewa hiyo sekta ambayo ni mpya, ambaye haikuwepo, kwamba ni Department of Government Efficiency, kwamba ni idara ya serikali ambayo inashughulikia masuala ya ufanisi. Lakini ni kitu kizuri, lakini kinavyokwenda kinakwenda katika njia ya ghafla, kinakwenda katika njia ya kushtukiza watu na kama unavyojua watu wengi wanaposikia jambo wanataka walipokee huku wakilitafakari, alafu mpaka saa wanakuja wanalikubali, wanaelewa mazuri yake na mabaya yake. Lakini serikali hii imekuwa haitoi hiyo fursa ya muda, kwa maana kwamba wanaamua kitu leo na wanategemea kesho yake serikali imeshaanza kukifanyia kazi na bila hata kujua kwamba inatugusa vipi watu ambao tunaishi hapa Marekani.
Nadhani umegusia vitu vingi na vya muhimu. So tumeongelea zaidi watu ambao wako hapa Marekani, ambao let's say ni ma citizen na residents, uwe Marekani uwe mtu wa nchi nyingine, lakini as long as una citizenship na residence, wewe utakuwa affected na mambo yanayoendelea sasa hivi na hizi regulations zote zinazobadilishwa kwa ghafla ghafla. So tuongelee kuhusu hii vita, kwa sababu sasa hivi imekuwa ni kama vita. Watu hata wale ambao walimpigia kura Donald Trump sasa hivi wanamgeuka, sasa hivi wanalia, kwa sababu kitu Donald Trump alichofanya, mi naona ni amegawa watu katika makundi manne. Wa Hispanic kawaita ni criminals, watu weusi kawaita pretty much ni wajinga, wazungu wenzake ni wale pia ni wajinga ambao, kwa sababu wengi wao walikuwa wanasema ni wale ambao wako huko chini, hawaelewi kinachoendelea, hawana elimu ya kutosha. Na ukiangalia ni kweli wengi walioko huko chini ndio ambao wamempigia kura na ambao walikuwa hawaelewi kuhusu mambo ya democracy, hawaelewi hasa unapompa mtu kura yako unampa kwa sababu gani. So unaangalia tu ile picha na ukupaintia, unatakiwa uangalie kwa undani, je, huyu mtu characteristics zake zikoje? So and then group gani lingine nimeshalisahau group lingine, but anyway, so sasa hivi kila kitu kinaanza kuplay part, unaona, eh? Na wale watu wote waliompa kura, waliosia tu kumpa kura na kumsapoti sana wakati anakimbilia kugombea, sasa hivi kila mtu analia, ndo hao wamekuwa affected tena zaidi. Kuna video moja nilifanyaga nikasema, kama you are not a billionaire, get your shit together, kwa sababu yani we are all gonna be crying one day. Kama hulii leo, kuna siku utalia. Yani under uongozi wa huyu jamaa kuna siku lazima utalia. So one thing I was going to talk about sasa hivi, climate ya politics ndo imekuwa hivyo crazy. Oh, tuongelee kuhusu immigration, watu ambao hawana vibali, watu ambao labda ni ma residents, lakini kila mtu anafikiria watanyang'anywa ule residence wao, kwa sababu sasa hivi wanasema hata ukiwa unaingia kupitia airport sasa wakawa wanakuambia usaini makaratasi fulani na fulani, hakikisha huyasaini ile makaratasi kwa sababu kuna jinsi yameandikwa ambapo ukisaini tu ni kwamba umeuvua ule uresidence wako. Kwa hiyo wanaweza wakakufanyia kitu chochote. Lakini at the same time inaonekana kama there's so much or so many conspiracy theories out there. Kila mtu anasema la kwake, kwa sababu wote tuko kwenye panic mode sasa hivi. Kila mtu yuko kwenye panic mode, hata wenye biashara zao wenyewe wako kwenye panic mode. Kila mtu yani hajui kesho tutamkaje. So kwa watu walioko nchi nyingine labda hawaelewi moto unaowaka hapa Marekani sasa hivi. Hiyo ni katika immigration issues na hiyo ni katika just political climate in general. So tukiongelea hayo mambo ya immigration, wewe unaona watu ambao wako hapa, let's say wa Africa, let's say wa Tanzania, wako hapa, let's say maybe illegally. What do you think? How do you think they're feeling right now? What's their position? Kwa sababu watu wakiacha kazi, how are they going to leave?
Well,
Watu wakienda kazini, wana wasiwasi watadeportiwa. I mean, you know, how do we live?
ya, kwa kweli ni kitu ambacho kinaleta taharuki. Watu wako katika kipindi cha wasiwasi mkubwa.
Watu wana hofu, wanaogopa kwenda nje ya maeneo bila sababu, kwa sababu wanaona kwamba kuna watu wa immigration na customs enforcement wanakwenda katika maeneo mbalimbali kama masupermarket, wanaweza wakazingira pale au mahali ambapo wanahisi kwamba kuna good number ya immigrants wako pale, wanakwenda pale, wanavamia, wanazunguka, wanaanza kuhoji mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kumekuwa kuna hofu ya kwamba niende wapi, nitembee wapi, wapi nisiende, na hiyo sasa inaleta hali ambayo at least katika siku za karibuni hapa Marekani haikuwa ipo katika jamii. Watu hawakuwa na hofu kwamba kuna mahali siruhusiwi kwenda, lakini sasa hivi watu sasa hivi wanakwenda mahali huku wanajihami, anaangalia kwamba aisee, kuniende hapa au nisiende. Sasa hiyo ni hali ambayo haikuwepo kabisa katika jamii ya Marekani. Watu walikuwa wanaenda popote bila kufikiria mara mbili mbili kwamba kuna usalama au kuna shida gani, lakini siku hizi watu wameogopa hicho. Na kuzungumzia hiyo kitu cha immigration, walipokuwa wanajinadi walisema kwamba wataondoa watu wote ambao wamekaa kinyume cha sheria hapa au hawana document. Sasa maana yake ni kwamba wakasema kwanza tutaanza na watu lakini ambao ni criminals, kwamba wana historia ya uhalifu ama wamepelekwa mahakamani na wameshtakiwa na wameshindwa, au wamepelekwa mahakamani, imetoka hukumu kwamba warudi nchini mwao. Ndio watu ambao ilisemekana kwamba ndio watakaotolewa kwanza hapa Marekani. Lakini inavyoonyesha sasa katika utekelezaji wake mambo hayajawa hivyo, kwa sababu sasa hivi wamekuja wakasema hata tukiwa tunafanya shughuli zetu kufuatilia watu fulani, labda katika labda kama ni apartments fulani pale, lakini tukakuta pale watu wengine ambao hata kama hawapo katika huo uhalifu au hawana hizo deportation letters, tunawabeba na wao. Sasa hapo tumeingia katika kipengele kingine, kwa sababu sasa sio kumbe sio la, kwa hiyo ina maana hata wakiwa wamekuja kumfuata mhalifu wasimkute, bado ataanza kupita chumba hadi chumba na kuuliza wewe ni nani, unafanya nini? Maana yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba sio lazima wawe wana mtu mhalifu wanamtafuta kuingia katika nyumba fulani. Wanaweza wakaamua tu kwamba "Ah, hapa tuna taarifa, hapa kuna watu 50 ambao ni foreigners, hebu twende tukaangalia wangapi wana vibali na wangapi hawana." Kwao hicho tu tayari ni kitu ambacho Marekani hakikuwepo.
Ni hofu.
Hamna, yani ulikuwa huwezi tu ukakutana na polisi hapo barabarani akaanza kukwambia, ah, naona unavyoongea Kiingereza sio kama umezaliwa hapa, umezaliwa wapi? Hicho ni kitu ambacho ni cha kibaguzi na kilikuwa kimefutwa nafikiri miaka mwisho ya miaka ya 90 pale. Nakumbuka miaka ile walikuwa wamesema polisi anapokuhoji mambo labda umeendesha gari kwa spidi au na kadhalika, amekusimamisha, hana ruhusa ya kukuuliza kuhusu mambo yako ya immigration. Lakini sasa hivi Donald Trump amebadilisha hicho kitu, amesema sasa tuwaulize sasa tuwaulize kwa hiyo unaweza polisi akao kuona tu labda hata umetoka katika duka ambalo linajulikana, ili duka linauza vitu vya Kiafrika, umeingia kwenye gari lako ukaenda mbele kule, akaenda akakusimamisha kule, alafu akakwambia, akakuuliza, akakwambia, "Ah, nimekusimamisha hapa anaweza kukupa sababu yote, kwa sababu polisi Marekani anatakiwa akupe sababu, lakini anaweza akakupa sababu ambayo sio sababu ya msingi, akakwambia tu, ah, hii gari yako ilikaa kama gari ambayo imeripotiwa imeibwa, lakini kwa sababu nimesha kusimamisha sasa, hebu nieleze wewe ni wa wapi?
We.
Ni Mtanzania? Ni Marekani? Ni kitu gani? Sasa ni kitu ambacho kinakiuka yale maadili ambayo Wamarekani wamekuwa wakijiwekea kwamba wao ni watu wa haki, watu wa kutoa usawa, watu ambao hawana kubuguzi, watu mabarabarani. Lakini sasa hivi hali inaonekana inabadilika kwamba wanaweza, ana uwezo wa kukuuliza kwamba wewe bana, nimeamua tu nikukague bwana, kitu ambacho hakikuwa hapa mwanzo kinafanyika. Kwa hiyo ni kitu hiki ni kigeni.
I can't imagine maisha yalivyo magumu tayari Marekani, alafu uwe unatembea na hofu. Hujui utasimamishwa saa ngapi, hujui utaulizwa maswali saa ngapi. Lakini nimekuwa pia nikiona maloya wengi wa immigration wakisema kwamba wakija kwenye nyumba yako wakigonga, usifungue mlango, waulize juu kwa juu mnataka nini, na lazima wawe na order fulani ambayo iko very specific ambaye inatokea kwenye immigration. Yani polisi hawezi tu akaja na ile order ya kusearch nyumba yako kutoka tu kwa polisi. Lazima wawe na order kamili ambayo ni ina muhuri wa immigration ndo ufungue.
Mm.
Hivi hivi usifungue nyumba. So the other thing nilikuwa nataka niongelee ni kwamba hii hofu na nini, unajua ukiwa kwenye hizi community haswa na wao wa Marekani, especially watu weupe, watu wengi kama umeshaishi hapa muda mrefu na umeshafanya nao kazi kwenye corporate and all that, wana roho fulani. Yani sasa hivi ndo kipindi hata mimi nawaambiaga rafiki zangu, unaosali nao sasa hivi ndo utawajua ni wazuri kweli kwako ama si kweli wazuri, ama walikuwa wanakuchora tu, watu makanisani, watu mashuleni, walimu, wafanyakazi wenzako, all these people tuko nao kwenye community. Yani sasa hivi ndo rangi zao zinajitokeza. Umeshanielewa? Yani wewe misery yako kama mtu mweusi, kama foreigner, wao ndo furaha yao sasa, kwa sababu wanaona kama vile hutakiwi kuwepo hapa, though nchi yenyewe hii tunafahamu kwamba wao wenyewe waliingia hapa illegally, you know? So vile vitu, kuna mtu mmoja nilikuwa namwangalia akanasema, yani kitu kinachoendelea sasa hivi ni kitu kibaya sana, kwa sababu wao Wamarekani wenyewe wanaojihisi kwamba ndo wenye nchi, ambao sio kweli wenye nchi, wao wenyewe waliingia hapa illegally. Hawa watu wao wa zamani, yani ancestors wao, wakakazana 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 mpaka wao sasa hivi wanaishi maisha mazuri, lakini sasa wao ndo wanakuja wanaanza kuapply vile vitu ambavyo vilikuwa vinapingwa zamani hizo na waliteseka navyo zamani hizo, sasa wao ndo wanaviapply sasa hivi. Yani ni kama vile tuna go in reverse. Kitu kingine wanasema kwamba empire zote there comes a time zinaanguka. Empire ya Rome ama Roman ilianguka, ilifika eventually, ilipanda panda panda, ikafika eventually mahali ikaanguka. China same thing, ikaanguka. England, Uingereza ikaanguka. So it sounds like maybe it's time kwa America kwamba imepanda sana, maybe it's time na wao washuke chini, watu wengine wapande, nchi nyingine ipande.
Yeah. Yes, ni kweli hicho unachokisema. Unajua katika hata hali ya kawaida mtu katika tabia zako za binafsi, ukiwa unajishughulisha na shughuli zako alafu unakuwa unapata mafanikio, una ile hali kwamba unaanza kujisikia kwamba we unaweza, na ukishaanza kuona unaweza, unaweza ukafikia hatua tena ya juu zaidi, ukaona kwamba hawa majirani zangu mimi siwahitaji, na wao wananichelewesha na wao wananirudisha nyuma, na wala sihitaji kuwasaidia, mi naweza nikajikimu mimi peke yangu. Lakini sasa hilo huwa mara nyingi linakuwaga kosa la kiufundi, kwa sababu jirani yako naweza ukamhitaji katika tatizo ambalo halina mahusiano na fedha wala uchumi. Unaweza ukamhitaji kwa mambo ya kiusalama au unaweza ukamhitaji kwa mambo mengine yoyote ya kijamii. Na ndio Marekani ilikofikia kwamba imefika hatua inaona kwamba yenyewe ina population labda ya watu milioni 350, ina shughuli zake za ndani ambazo ni nyingi tu, ina maviwanda ya kila aina, ina uchumi wake, ina fedha zake, ina kila kitu chake na ina soko kubwa. Maanake Marekani moja ya kitu ilicho nacho ni ina watu milioni 350, lakini kati ya hao watu wengi, pasenti kubwa ya hao watu wana uwezo wa kifedha wa kununua vitu na wanafanya matumizi. Sasa hiyo inatengeneza soko, na ndio maana wa mataifa mengi yanahitaji kuleta vitu vyao kuuzia Wamarekani kwa sababu wao wana uwezo wa kifedha wa kununua, wana system nzuri za kifedha, za kibenki na kadhalika. Kwa hiyo ni watu ambao wako kwa kweli ni mbele ya mataifa mengi, lakini bado jirani yako ni jirani yako. Turudi katika basics zile za kawaida tu. Huwezi kuishi mwenyewe kwa furaha na kwa amani na umetulia kama jirani yako ana matatizo. Mtu yoyote anafahamu kwamba wewe hauwezi kulala nyumbani kwako usiku, umekula chakula wewe na watoto wako, umejifungia vizuri, una vitu vyako umevilinda, huku jirani yako amelala njaa, hana hela ya kula, hana umeme, hana kitu chochote. Iko siku ataplani watu waje wakuibie, kwa sababu anaona wewe una ziada, unamwagia chakula mpaka mbwa, unamwaga chakula huko nje kwenye jalala, wakati yeye analala njaa. Na mtu mwenye njaa ni mtu mmoja hatari sana, ambaye anakuwa desperate, anaweza kufanya kitu hata kibaya. Kwa kuwaacha pembeni kwamba useme kwamba achana na Canada, achana na Mexico, achana na nchi yoyote, kwamba sisi tunaweza tukajikimu, sio kitu ambacho kimekaa sawasawa, kwa sababu watu wanahangaika, wanaangalia mataifa mengine. Kama kwa mfano, mfano mzuri ni huu wa USAID ambao umeusema, wanasitisha shughuli zao kule Afrika, lakini kitu wasichokijua ni kwamba Afrika ule uhitaji utakuwepo na hawatashindwa kwenda katika nchi zingine, maana kuna nchi zingine zenye uwezo, wataenda Uarabuni, watakwenda Urusi, wataenda China, wataenda Ujerumani. Misaada inaweza ikaendelea kuja kutokea katika nchi hizo pia, na wale wakaja wakajikuta baadaye wao ndo wamejenga mahusiano na watu wa Afrika. Na ukishajenga mahusiano na watu wa Afrika, itafika siku watasema bana, hata sisi bidhaa zetu ngoja tuuze huku Ujerumani tu, tuuze huku China, hatuna sababu ya kupeleka Marekani. Within no time utakuja kugundua kwamba Marekani bidhaa haziji tena. Sasa zisipokuja unaanza kuhangaika, maanake unategemea labda utatengeneza watu walete viwanda, lakini hivyo viwanda vinachukua muda kujengwa. Kwa kama mtu anaanza kuona sasa hiyo shida ya nini, bora nikauze nchi zingine. Nilikuwa ninafurahi sana kushughulika na Marekani, Lakini wao hawataki kushughulika na mimi. Kwa hiyo ngoja niende Brazil, ngoja niende Argentina, ngoja niende, maana nchi ni nyingi. Kwa hiyo mtu mfanyabiashara mdogo mdogo, kama ingekuwa ni mimi ninaleta labda bidhaa hapa Marekani, huu ndio muda ambao ningesema kwa kweli sitaweza kulipa tarifu ya asilimia 25, ni hela nyingi.
Mhm.
Kwa hiyo solution, ngoja nitafute contact, kama nina contact ya Uingereza au nina contact ya nchi nyingine, nipeleke bidhaa zangu au malighafi nchi hiyo hapo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba watapoteza ile biashara, lakini kingine anajua kabisa sasa hivi anaingia katika vita ya kiuchumi, kwa maana kwamba ameshasema, anasema kabisa, mimi najua hizo nchi nazo zitaongeza, acha ziongeze. Sasa unapofanya hivyo, maana yake unatengeneza uadui, rivalry.
Mm.
Unaona, unatengeneza uadui wa kibiashara. Mtu anataka adili na wewe pale tu ambapo atashindwa kudili na mtu mwingine. Sasa hicho ni kitu kibaya, kwa maana kwamba sasa hivi kwa hali ya kawaida tu, kwa mawazo ya kawaida tu, mimi sidhani kama Canada itafurahi yani ikisikia kwamba Marekani inataka kitu fulani na Italy inataka kitu fulani, moja kwa moja wataona ngoja tukaongee kwanza na Italy.
Mm. Mhm.
Kwa nini? Kwa sababu hana ugomvi huo wa kibiashara. Lakini pia kitu ambacho ni kibaya ambacho anatengeneza sasa hivi ni kwamba hii serikali sasa hivi imeleta hali ya taharuki, imeleta hali ya kutokutabirika. Watu hawajui kwamba kesho na kesho kutwa rais atafikiria nini tena na atafanya kitu gani ambacho atasign tu signature moja alafu hicho kitu kitokee. Watu wanataka hali ya shwari, watu wanataka maisha yawe yanatabirika, mtu ajue kwamba mpaka mwaka ujao mwezi wa nne kanaenda kuanza biashara fulani mathalan.
Mm.
Sasa uwe unaweza kujua kabisa hata mwakani mwezi wa nne hicho kitu kitafanyika. Na moja ya sifa ya hii nchi ni kwamba ilikuwa ni ile stability. Watu walikuwa wanaheshimu sana dola, wanajua iko very stable, haiyumbiyumbi, haipandi ishuki, wanajua mazingira ya kiuchumi na kisiasa ya Marekani yako very stable. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ya kufanya biashara, kwamba hela yako inakuwa iko salama, investment yako iko salama. Lakini sasa hivi hali hii ambayo mtu mmoja tu anaweza akakaa na jopo la watu watatu wanne wakaamua maamuzi kwa niaba ya watu milioni 350 linakuwa halijakaa sawasawa. Kwa hiyo mtu anasign tu, akisha sign amebadilisha maisha ya wafanyabiashara wote. Kwa mfano juzi, wiki moja au mbili iliyopita, nimeona amesema kwamba uingizaji wa chuma na bidhaa za chuma zozote, misumari, nondo na kadhalika, ameweka asilimia 25. Sasa Canada wana viwanda vya chuma vinakuja huku, ambavyo vile viwanda ni vya Wamarekani, sema tu walijenga upande ule kule kwa sababu kuna cheaper labor, na hata Mexico, kwamba wale walioko na viwanda vingi kule ni Wamarekani, wamejenga kule.
Mhm.
Kwa nini? Kwa sababu watu kule wanalipwa fedha kidogo kulinganisha na watu wa Marekani. Lakini sasa kwa hali hii ya bei, wale watu watalazimika wahamishe vile viwanda warudi hapa, ambayo ndio wanachokitaka.
Mm.
Lakini hicho hakitokei ndani ya siku moja, inatakiwa uwape muda, na ndio maana nikasema kulitakiwa kuwe na transition period. Angeweza akasaini hicho kitu alafu aseme labda kwamba kuanzia baada ya miaka 3 kutoka leo tarifa itakuwa hii. Kwa wale watu wangeanza kujipanga wahamishe vile viwanda.
Mm.
Lakini unaposema leo kwamba asilimia 25 kuanzia Jumapili hii, maana yake unamsababishia yule mtu akatafute soko jingine, na akisha tafuta soko nyingine, maana yake hadili tena na Wamarekani.
Mm.
Kama hadili na wewe sawa, wewe unaweza kusema mimi ni mkubwa, sihitaji hiyo biashara, lakini watu wote hao na mamilioni ya biashara hizo ambazo umeziongezea bei zote, zikasema tukatafutie soko kwingine, hilo ni jambo gumu.
Mhm.
Kwa ni jambo gumu sana ambalo na atakaye kuja kupata shida ni Marekani ambaye ndo amempa kura Donald Trump, kwa sababu vitu vimepanda bei, mara vitu vinaadimika, vitu vikiadimika vinaanza ulanguzi.
Mhm.
Ulanguzi ukitokea, kwa mfano kama kitu cha mfano wa kawaida wa rais sasa hivi ni tazama bei ya mayai. Nilikuwa nafuatilia bei ya mayai, ni kitu cha ajabu sana. Unaenda kwenye supermarket nyingine, ukienda kwenye sekta ya mayai, mashelf yako empty, hamna. Lakini of course hii imetengenezwa na huu ugonjwa wa bird flu, lakini point ni yani impact ni ile ile kwamba kunapokuwa na uhaba wa bidhaa fulani inaleta kwanza uhitaji. Watu wakiona bidhaa haipo wanajitahidi kununua nyingi zaidi ili wasikwame siku za baadaye. Lakini unapokwenda kuna supermarket moja wakawa wameandika kwamba tunakuuzia tray moja tu kwa mteja. Sasa ikishaanza mambo unaanza kuration hata mayai, yani hicho ni kitu ambacho ni cha aibu. Taifa kubwa kama Marekani huwezi kwenda mahali ukaambiwa hauwezi kununua tray mbili, nunua tray moja la mayai. Ni kitu ambacho ni cha ajabu kwamba unanunuaje tray moja.
Mhm.
Unaona, kwa hiyo ni vitu ambavyo hii serikali inatakiwa ijipange, iangalie ni kwa jinsi gani ibadilishe mambo, ipunguze gharama, ni sawasawa, lakini kwa mguso mdogo zaidi kwa jamii, kwa maana kwamba Wamarekani wenyewe na watu wengine wote wanaoishi katika hapa na wote ni ndugu wa ulimwengu huu.
Mhm.
Kwa sasa yani huwezi kusema bwana, mimi ninajiangalia mimi mwenyewe, lakini unaambiwa sasa wewe kwa hiyo shughuli yako inamuua jirani yako, unasema wacha afe.
Hiyo hapana, inatakiwa tuwe, yani kuna utu mbele, pamoja na kwamba unajiangalia wewe upige hatua, lakini pia kuna wenzako ambao wapo, na ndio maana wanakwambia hata dunia tunavyoishi, unapokwenda kufanya msaada, unapokwenda kuishi na jamii ya watu wengine, unakuta unasaidia ndani ya ile jamii. Haina maana wewe shida zako zimekwisha, hapana. Ina maana unakwenda kusaidia na wewe katika usaidizi huko, na wewe ndio unasaidika, na wao ndio unakuwa kama umewepa deni kwao, wao nao wanataka kusaidie wewe, ama wakuunge mkono kwenye biashara, ama wakuunge kwenye mkono kwenye kitu chochote kile. Kwa hiyo kusaidiana ndio namna bora ya kuishi kuliko kusema acha nifanye ya kwangu, wewe ukifa sawa, utafia huko mbele, kila mtu pambana. Hapana, hiyo sio nani nzuri.
Well, hey, yeah, kuna mambo mengi sana ya kujifunza na ya kuelewa na speaking of biashara, kuna video moja nilikuwa naangalia watu, yani ni analyst mzuri sana wa mambo ya politics na political climate in the world. Alikuwa anaongelea jinsi gani wa Marekani sasa hivi ni kama wanajitenga, yani ndo ile wataji isolate all the way to where hawana mtu wa ku turn around na kuomba msaada ama kumwangalia ili wasaidiane. Wanategemea kusaidiana sana na Israel, lakini ukumbuke kuna China, mataifa, kuna Urusi. Urusi wanashirikiana sana na China, na wao pia sio kwamba ni mataifa ya chini kiasi hicho. Bado kuna competition fulani pale ya kiuchumi na kidiplomasia tu kwa ujumla, na pia ukiangalia kama Wajerumani na kadhalika. Ila walikuwa wanaongelea kwamba jinsi gani Donald Trump kwa ubabe wake, yani ni kama vile tunarudi kwenye nchi za Afrika wakati fulani, yani mtu anakuwa mbabe mpaka mi nikaa nasema hivi, Wamarekani wana mtindo wa kuongea sana. Yani sasa hivi climate iliyoko hapa Marekani ni kwamba watu weusi wote walikuwa wakiongeaga sana, wanaambiwa oh, nye mnapenda tu kuwa victim, kulalamika lalamika ovyo. Sasa hivi the good thing ni kwamba hichi kinachoendelea hapa Marekani kina affect sana pia wazungu. Sasa kila mtu anasema well, wazungu ndo wanasikilizwaga, so tuwaweke kwenye front lines, umeelewa eh? Ili mambo yabadilike, itabidi wao ndo tuwaweke kwenye front lines, which is a good thing. Mimi actually I'm happy about that. Mimi I've worked with these people for so long, na sisemi kwamba wote ni wabaya, lakini I don't know. Kuna vitu vyao vingine bwana, it's so hard to deal with them. So kitu nilichokuwa nataka kusema though ni kwamba America inaji-isolate sasa hivi, ambayo itakuwa ni problem in the future. Alafu second, kitu kingine nilichokuwa nataka kusema ni kwamba America japo inajulikana kwa stability nzuri, inajulikana kwa ina fedha, ina hela yake, yani dola inajitosheleza, sijui nini, ina maviwanda, ina nini, lakini America pia wako kwenye so much debt na Wachina. Na pia kuna mtu mmoja alikuwa anaongelea, analyst, akawa anasema for how much Marekani wana debt na Wachina, halafu kuvurugana na Wachina, it's kind of like huh, hivyo China tu akiamua kwamba alo tunataka mtulipe right away, yani Marekani itakuwa in deep trouble, in deep trouble. Lakini ndio hivyo unapata kiongozi ambaye hajali, yani haangalii vitu kwa mapana. Ndio hivyo kama ulivyosema, ni mfanyabiashara, yeye anaangalia tu katika hali ya hewa ya ubiashara, lakini haangalii kwa mapana kwamba hivi vitu kwanza vina affectije watu na vita affectije hii nchi na vita, yani long term, mimi ninavyoona kisiasa, political situation, kwamba unakaa vipi diplomasia na nchi nyingine, ndo kama vile ulivyoongelea. Alafu second, mtu mwingine alikuwa anaongelea kwamba no, sio kwamba hata mtu mwingine alikuwa anaongelea, nilikuwa nasoma chapter ya Marekani ya Commerce Tanzania, walikuwa wameenda wamekaa na viongozi wa Marekani ambao wako Tanzania ambao wana represent Marekani.
Mm, mm, mm,
So sio ambassador wao, lakini kiongozi ambaye yuko appointed sasa hivi, sijui kitu kama hicho.
mm,
Wakawa wanamuuliza maswali kwamba haya, with this political climate where do we stand kama marafiki, yani nchi yenu na nchi yetu tunasimamaje? Yule mtu wa Marekani akawaambia, well, uongozi unachojaribu kufanya sasa hivi ni kwamba tunataka nchi kama Tanzania na Afrika kwa ujumla ziweze kujitegemea zenyewe. Tuna uongozi wa sasa hivi unataka kufocus sana kwenye mambo ya uchumi wetu sisi wenyewe, which is true, lakini hakuongelea kwamba again utaratibu ukoje. And for me, unless umeishi na hawa wa Marekani, umeishi kwenye system yao, Umewasoma, na I'm not talking about umeishi nao miaka 3, 4, 5, umeishi nao zaidi ya miaka 10 kwenda mbele, umefanya nao kazi kwenye ma corporations, umeona jinsi wanavyofikiria. Kwa sababu hata sisi tulioishi hapa muda mrefu, jinsi tunavyo process sasa hivi vitu ni tofauti na huko tulikotoka. Yani sasa hivi tuna process kama Wamarekani, umeelewa? Ni kitu ambacho kinachukua muda kufikia hiyo level, umeelewa? Kwa sababu umekuzwa tofauti, sasa umeingia kwenye system ya tofauti, kwa hiyo inachukua muda kubadilika. Lakini nikawa nasema kwa kuisoma tu ile article, kwa sababu watu hawawaelewi wa Marekani walivyo wajanja wajanja na walivyo tricky, na unless unawaelewa Marekani walivyo conniving, walivyo wajanja. Marekani yani anaweza akakaa na wewe akacheka na wewe hivi kazini, akakupa maprops yote, the last word akakwambia yeah, na leo ndio itakuwa siku yako ya mwisho ya kazi. Lakini ukumbuke dakika 20 nzima mlikuwa mnacheka, mnafurahia jinsi unavyofanya kazi vizuri, jinsi umekuwa ukiwa value pale, yani ukibring value pale kwenye kampuni hivi na yani wanakupa maprops yote, yani wanakupamba kwanza, afu wanakuja na kuachia ile bomu. Yani mwenyewe unaishiwa nguvu, like what was that all about? Unajua sisi wa Afrika tumezoea kwamba just give it to me so I can keep it moving. Umeelewa?
Yeah.
Wamarekani wanakupamba kwanza, alafu kama huwaelewi vizuri, yani vile vitu vyote vibaya ndo viko huko kwenye mapambo sasa huko ndani. So I feel kama saa nyingine kama Waafrika yani tunakuwa kwa sababu ile hatuwaelewi walivyo vizuri, yani ni rahisi kuyachukua maneno yao at face value, lakini deep inside, yani the meaning they're coming with, yani ni nzito kweli, kwa sababu by the time anakuja kukuachia ile bomb, sio leo ama kesho, lakini maybe mwaka ujao, miezi ijayo, yani unabakia tu, huyu si tulikuwa tumekaa naye mezani tunapanga kabisa hapa tunaongea vizuri. I don't know. I just feel like
Hicho wanachokisema niliwahi kukiona katika kitabu kimoja niliwahi kusoma kinaitwa The Art of Negotiation. Ni wakawa wanazungumza tekniki mbalimbali zinazo mtu anazozitumia kama anataka kufikia hatua fulani, ambao ndo anaenda kutumiaga wale malobbyist. Unakuta ametumwa labda anaenda katika nchi fulani, tunatafuta labda kufanya biashara nao au kupata jambo fulani kutoka katika ile nchi. Kunakuwa kuna hatua za kunegotiate. Ndio maana wanakwambia you do not put all your plates on the, I mean your cards on the table the first day. Huendi pale ukasema kila kitu mwanzo mwisho ambacho tutafanya hiki tutafanya, ufanye hivyo. Unakwenda unaongea kwa hatua, mnaondoka, mnaenda mnatafakari, mnarudi, mnakutana siku nyingine, mnamtuma mtu mwingine. Hiyo ndio namna unavyo negotiate kitu, na Wamarekani they are very good at that, wanakuwa wana patience. Sasa na ndio maana watu wanashangaa Trump kitu anachokifanya, sababu yeye amefanya vitu vya kushtukiza, kata hiki kata kile. Sasa watu wanashangaa, hawajategemea hiyo, wanategemeaga wao wanaongea mambo fulani, lakini kunakuwa kuna ujumbe ambao umefichika kwa ndani ambao unakuja kujitokeza katika siku za baadaye. Ndio wamezoea na lifestyle ya namna hiyo, kwamba bana lao, kumbe hiki tulivyofanya tulikosea kikasababisha hichi. Yani kumbe wakati tangu wanaanza wanajua kwamba tutaanza hapa, tutajinai kilikosea kikaenda hapa, hiyo ndio wanafanya. Sasa Trump anapokuja kupiga nyundo za moja kwa moja, wanashangaa kwamba huyu mtu sasa anaoperate vipi? Umeona? Lakini hii anachokifanya ni kwamba wanataka kutengeneza hiyo gap, wanakata huku wanakata huku, ili kutokee na hiyo disruption. Kukitokea the disruption, kunatokeza fursa zinachipuka. Lakini guess what, nani ana hela tena? Wao ndo wenye hela ya kwenda kufanya hizo fursa ambazo zitakwenda kujitokeza. Kwa hiyo ina uwezekano mkubwa wakaja wakafanya biashara tena wao huko huko ndani, kama jinsi hivi anavyosema kwamba tunataka tukachukue tuwaondoshe pale Mapalestina, hawatarudi, tukaichukue ile Gaza, na watu wakafikiri kwamba anazungumza kwamba atawalipa.
Well, I don't know.
Akasema hamna mtu wa kumlipa, tunamlipa gani? Nani? Kwa hiyo ina maana wananyang'anya, yaani au wanapora. Alafu sasa nani atakaye kwenda kujenga pale? Naona watu wenye makampuni ya ujenzi ndo hao hao tena kina Trump. Kwa hiyo labda wataenda kujenga majengo yao pale, watachukua yale maeneo ambayo wanataka yamebaki baki huko, watagawia watu wengine wanavyojua, lakini at the end of the day hii inaweza ikawa ni jambo la unyang'anyi, kwamba ukaja ukashangaa kwamba baadaye inasimikwa bendera ya Marekani kwamba sasa pale ukanda wa Gaza ni sehemu ya Marekani kama jinsi ilivyokuwa kule juu kule Seattle, kwa sababu kule Seattle kulikuwa ni kwa Urusi nadhani. Urusi wakawauzia Seattle lile eneo baada ya kuona kwamba walihitaji, alafu baadaye imekuja kujulikana kule Seattle kuna mafuta yako ardhini au jinsi walivyokwenda kuchukua kule, na ndio maana Seattle, unajua Seattle iko juu ya Canada, hauwezi kwenda kwa gari. Kwa hiyo yani imekuwa kama ni nchi nyingine ile Washington State kule juu, umeona eh?
Kwa hiyo wanataka wana kuchukua pale ukanda wa Gaza, alafu watakuja kusema hapa ni Marekani. Sasa mtawabishiaje? Na ukimbishia maanake anakuja anachukua vifaru, ni vita inataka kuanza. Na serikali hii ndio imekuwa serikali ambayo ndio serikali ambayo haina aibu, haina aibu kwamba wanafanya vitu ambavyo vinaonekana kabisa wazi kwamba ni vitu vya kihuni, ni vitu ambavyo havijakaa sawasawa, lakini ukiulizwa unaambia nyamaza. Kwa hiyo ndio aina ya uongozi ambao Wamarekani wameuchagua, lakini katika hii miaka 4 naamini tutaona mambo mengi sana ambayo hatujawahi kuyaona, kwa sababu kwanza katika haya mambo ya kujitoa World Health Organization na kadhalika na kadhalika ni mwanzo tu.
Oof. I know.
Manake sasa hivi hizi heka heka zote tunazoziona huko ndo kwanza tu ni yapata muda gani? Mwezi mmoja amekuwepo ofisini. Sasa
Wanakwambia inabidi tusubiri once the dust settles. Yeah.
na hiyo dust, na mimi huyu dust sidhani kama dust itasettle kwa sababu huyu ni mtu anapenda chaos, anataka vurugu. Kwa hiyo akiona vitu vinataka kusettle anaanzisha kingine, akiona kitu kinasettle anataka kuanzisha kingine. Kwa hiyo na anapenda ile media attention, watu wanazungumza hichi wanazungumza hichi, ndo anafikiri anakuwa analala vizuri. Wakati mtu mwingine wa kawaida ungekuwa unapata tabu, lakini yeye ndo anaona sasa hapa ndio napata vizuri.
It's so interesting kwa sababu I know our time is up. Tumeongea muda kidogo. Wonderful discussion. I love this. Ila ndo kama vile tu ukiongelea kwenye disruption, Wamarekani pia wana mtindo wa kwenda kuingia sehemu na kudisrupt peace, alafu wao wanakaa pembeni wanaangalia alafu itakuwaje, lakini wanaingia kimtindo, hata huwezi kujua ni saa ngapi wamekuja wamedisrupt ile peace, alafu wanakuja wanaingia baadaye wanajidai wanawasaidia, alafu wanachukua mali wanaondoka. Ndo hivyo sasa hivi South Africa wamekuwa wakiwapinga sana, haswa wakimkataa Elon Musk, japo anatokea South Africa, kwa sababu wanaona hiyo ndo linaloelekea South Africa sasa hivi. Wanataka wawa divide. Tayari kule kulikuwaga na madivision yao wenyewe. Sasa hivi wa South Africa wana struggle tu na madivision yao, lakini kuna aweni kidogo, wanashirikiana. Kwa hiyo imebidi wale watu wa South Africa sio weusi tu, lakini wale weupe makaburu, yani wengi wanajitokeza jinsi wanavyomkana Elon Musk, wanaambia tuache vitu wanavyoviongelea havipo, huyo Donald Trump sisi hatumtambui, na fanyeni yaliyo huko Marekani mnayo ya kutosha kudeal nayo, msianze kuhamia huku. So ndo ikanikumbusha kuhusu kama Congo mfano, ndo hivyo hivyo unaona sijui kuna Umoja wa Mataifa huko pale, lakini hata siku moja Congo hamnaga amani. Sasa Umoja wa Mataifa unafanya nini pale? Kwa hiyo watu wakaja na ile assumption kwamba wako pale wanajifanya wana ni peacekeepers, we never see peace, lakini kuna mambo ya disruption mengi tu yanayoendelea chini kwa chini, kwa sababu hizi nchi kubwa zinachukua vitu fulani, zinafaidika wale wakiwa disrupted, umeelewa, wale watu. So I feel like kuna mambo mengi ya kuchambua, kuna mambo mengi ya sisi wa Afrika kuangalia, kuna mambo ambayo na uchaguzi wa huyu Donald Trump, kuna vitu ambavyo Waafrika wamefurahia sana kuviona vinaondolewa, lakini hawawezi wakafurahia tu vile vichache ambavyo vimeondolewa. Wakumbuke kuna mambo mengi yatakayofuata nayo pia hayatakuwa mazuri. Kwa hiyo katika vitu 10 kimoja kikaondolewa mkafurahia, lakini vitisa vingine vyote vinaweka kwenye matatizo. So ni kitu cha kupima, na saa nyingine sio kufurahia tu vitu kwa sababu yako binafsi, ila kuangalia kwa ujumla, je, wote tunafaidikaje na wote tutapataje matatizo hapa? So anyway, thank you so much kwa kunijoin leo hapa kwenye Jiongeze Podcast. Nimefurahi kufanya hii discussion na wewe na kusikia mawazo yako kama Mtanzania unaoishi hapa Marekani. Na ningependa pia kusikia wewe kama Mtanzania unaoishi hapa Marekani, whether una makaratasi ama hauna makaratasi, whether una mawazo yako kuhusu hii situation inayoendelea sasa hivi hapa Marekani, wewe unaionaje na uchambuzi wako wewe ukoje? Unaona huko tunapoelekea, haswa sisi tulio wageni kwenye hii nchi, tuishi vipi ama tuanze kufikiria nini?